Usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili kumetolewa tuzo za AFRIMA, na hizi ni tuzo za muhula wa sita tangia zianzishwe. Sasa wasanii wengi kutokea hapa Tanzania walikuwa nominated kuwania tuzo hizi: Diamond, Harmonize, Nandy, Vanessa Mdee, Maua Sama, Rosa Ree, lakini kuna producers Mbosso, lakini kuna producers vile vile kama Lizer na S2Kizzy, plus director ama mwongozaji wa video director KENNY naye alikuwa amekuwa nominated. Lakini kwa mara ya kwanza imekuwa wasanii wengi ambao wameweza kuingia kuwania tuzo hizi kutoka hapa Tanzania, hakuna hata mmoja aliyechukua, lakini ni director KENNY peke yake ambaye ameweza kushinda kama mwongozaji ama director bora wa video Afrika, na ameshinda kupitia video ya Tetema ambayo ni video ya Ray Vanny akimshirikisha Diamond Platnumz.
Aisee, pongezi kubwa sana kwa KENNY, na ukiangalia wengi hawakutegemea kama KENNY angeshinda, yaani watu walikuwa hawawazi, lakini kwa wasanii unaona imekuwa, mimi mwenyewe sikuamini kama wasanii wote hao wangekosa, walikuwa ni wengi, namba ni kubwa sana, kina Mondi, Harmonize, kina Mbosso, wote nilitegemea katika listi ya wasanii hawa aidha mmoja wawili kuchukua tuzo, lakini kwa bahati mbaya hakuna hata mmoja ambaye ameshinda. Lakini kwa KENNY unaona kidogo ametutoa ile kimasomaso, anasema ameshinda, na kwake hii ni mafanikio makubwa sana. Kwa mara ya kwanza anakuwa ni director bora Afrika, ni heshima kubwa kwake na kuna haja ya kumpongeza.
Of course ni mafanikio makubwa, lakini kwa wasanii kama Harmonize, Diamond na wengineo kama Vanessa, hizi tuzo sio ngeni sana kwao kwa sababu washashinda sana. Kwa hivyo hata kwa wao kukosa tuzo hizi sidhani kama ni kitu ambacho kinawaumiza, unaelewa eh? Lakini kwa mtu kama director KENNY, kina Lizer, S2Kizzy, hii ndo kwa mara ya kwanza wanakuwa nominated. Nadhani ni tuzo ambayo walihitaji sana, na naweza kuelewa furaha ambayo yuko nayo director KENNY baada ya kuweza kushinda tuzo hii, kwa sababu ndo kwanza ameanza, hana muda mrefu kwenye game na nini, na hatimaye ameweza kufanikiwa kushinda tuzo hii, na naweza kusema kwamba sasa hivi atakuwa ni miongoni mwa directors ghali sana kutokea hapa Tanzania, kutokana tuna hiyo tuzo tayari ishamuongezea wadhifa fulani hivi. Kwa hivyo sio mtu ambaye unaweza kumuingia kirahisi rahisi na kufanya naye kazi.
Lakini hapo kwa KENNY kuna funzo kidogo, kwa sababu kipindi anaanza mwanzoni asilimia kubwa ya watu walikuwa wanamkubali, lakini pia wengine walikuwa hawamkubali. Kwa hiyo unaona kabisa mwanzoni kama vile Watanzania walikuwa hawakubali katika uwezo wake. Wengi walikuwa wanasema kwamba jamani, fundi wa kufanya video usiku, lakini si fundi wa kufanya video mchana. Tunaona, lakini amepambana, amefanya kazi kubwa kwa bidii, leo amekuwa ni mshindi, director bora Afrika. Kwa hiyo kwake ni tuzo kubwa sana na kuna haja ya kujifunza katika hilo. Hakuvunjika moyo kwa maneno ya watu, aliongeza nguvu, kapambana, leo ameshinda tuzo, na naamini kuna mengi ambayo yatakuja kwa upande wake.
Na umesema hivyo, nategemea atazikusanya nyingi sana kwa sababu ameshafanya video zingine ambazo ni kubwa, plus kuna video nyingine ambayo inakuja Diamond na Wizkid, na mimi nitamfikisha mbali zaidi na kuweza kuwa nominated kwenye tuzo zingine kubwa kabisa, au sio? So hongera sana kwa director KENNY kwa kuweza kushinda tuzo hii kama mwongozaji bora wa video Afrika. Uona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.